Na kwingineko ni kwamba Tume ya Huduma za Mahakama imeanzisha uchunguzi kuhusiana na madai kwamba mbunge wa Mumias East Peter Salasya alimtishia hakimu wa Kakamega. Kwenye taarifa, JSC imesema kwamba imewatuma maafisa wake nyanjani kuchunguza kisa hicho na kuzungumza na maafisa wa upelelezi wanaoshughulikia madai hayo. JSC imesema uchunguzi huo utafanikisha kuchukuliwa hatua za kisheria zitakazohitajika. Inadaiwa kwamba Salasya alimtishia hakimu mkazi wa Kakamega Gladys Kiama kufuatia uamuzi wake kuhusiana na kesi ambapo Salasya alisemekana kudaiwa shilingi nusu milioni na mfanyabiashara mmoja.